Na somo letu ni Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu. Na kweli kuu iliyopo katika hili somo ni kuamini kwamba Roho ndiye atiaye uzima katika mwili. Amina. Mwandishi anasema maandiko ya somo ni Mwanzo 1:2, na mstari wa kukumbuka kwa siku ya leo utakuwa Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mwandishi anasema Biblia inaeleza uumbaji wa Mungu kama ukiwa, utupu na uliofunikwa kwa giza. Katika kipindi hicho ulimwengu na dunia havikuwa na mpangilio kama ilivyo sasa. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2b tunaona wajibu mkubwa wa Roho Mtakatifu katika uumbaji. Kumbuka somo letu ni Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo tunaona wajibu wa Roho Mtakatifu katika uumbaji. Mtakatifu kwa nguvu na uweza wake, nguvu ambayo neno la Kigiriki linaitwa Arch, A R C H, linaelezea utendaji wake. Anaonekana ndiye aliyetanda juu ya uumbaji huo, akiuhifadhi, akiufunika na akiuandaa kwa ajili ya tendo la uumbaji wa Mungu linalofuata. Amina. Yaani ukiangalia hapo Roho Mtakatifu, ukisoma hapo anasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Lakini tunaambiwa mwanzoni kulikuwa hakuna mpangilio, hakuna taratibu yoyote. Amina. Ina maana mwanzoni kulikuwa na giza, kulikuwa na uovu, kulikuwa na mauti. Lakini Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji kwa ajili ya kuhifadhi, akifunika na akiuandaa kwa ajili ya tendo la uumbaji wa Mungu linalofuata. Amina. Kwa hiyo tuendelee kwanza, alafu tutaendelea kufafanua kadri mwandishi alivyosema. Somo lenyewe liko katika mambo mawili. Kuna la kwanza, ufunuo juu ya Roho wa Mungu, Mwanzo 1:2, tutaendelea kuisoma hiyo hiyo. Lakini kipengele cha pili ni Roho Mtakatifu muumbaji wa milele, Mwanzo 1:2. Somo letu la Roho Mtakatifu lipo katika vipengele viwili. La kwanza ni ufunuo juu ya Roho wa Mungu, Mwanzo 1:2, na Roho Mtakatifu muumbaji wa milele, Mwanzo 1:2 hiyo hiyo. Twende kwenye ufunuo juu ya Roho wa Mungu. Mwanzo 1:1 tunaona jina Mungu, na mstari wa pili tunaona jina Roho wa Mungu. Roho anayetajwa hapa ni Roho Mtakatifu aliyekuwepo mwanzo katika uumbaji, na hii hufunua kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu aliyehusika katika uumbaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muumbaji pia. Wasomi wanasema mstari wa pili wa Mwanzo 2, sura ya kwanza mstari wa pili, ndicho kipindi cha uasi na anguko kubwa la malaika Lusifa ambaye kwa sasa anaitwa Ibilisi au Shetani. Wanasema ilikuwa ni kipindi cha vita na kuanguka kwake kulisababisha ukiwa, utupu, nchi ilifunikwa na giza, uovu na mauti. Kwa hiyo hivyo vitu vilifunikwa kabla ya uumbaji. Nani, ulimwengu ulifunikwa na ukiwa, utupu, nchi ilifunikwa na giza, uovu na mauti. Mwenye kuleta uhai, uzima na nuru ni Roho Mtakatifu. Ndiye maana alishuka katika uumbaji kuondoa ukiwa, utupu, giza, na ndipo mbingu na nchi zikaanza kuumbwa. Amina. Kwa hiyo hapo tunaona mwandishi akituambia kwamba mwanzoni kulikuwa na vita ambayo ilisababisha ukiwa, utupu na hivyo. Lakini kitu cha msingi sana hapa ni kuangalia jinsi ambavyo dunia ilikuwa utupu, giza na mauti. Lakini Roho wa Mungu ambaye Roho Mtakatifu alipotulia juu ya maji ndio akaanzisha zile kazi na dunia ikawa na mpangilio. Tumpigie Bwana makofi. Na ukiangalia hata sisi pia kutembea na Roho wa Mungu unaweza ukafanya vitu ambavyo havipo katika mpangilio. Kwa hiyo kwa maana nyingine, ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako ndiye analeta mpangilio katika maisha yako. Amina. Kwa hiyo bila Roho wa Mungu hatuwezi kuwa na mpangilio. Na wakati huo tukumbuke kwamba hakukuwa na majira, kwa sababu kulikuwa hakuna mpangilio. Amina. Kulikuwa hakuna majira, hakuna mvua, hakuna jua, yaani vitu vimekaa shagarabaga.
Hivyo hivyo. Kulikuwa hakuna mpangilio, hakuna mwelekeo. Na ndivyo ilivyo usipokuwa na Roho Mtakatifu au mtu aliyeokoka asipokuwa amejazwa Roho Mtakatifu na kutembea katika utakatifu, anakuwa mambo yake hayawezi kuwa na mpangilio. Kwa sababu kiongozi hapa ni Roho Mtakatifu ambaye alitulia juu ya maji. Amina. Lakini kulikuwa hakuna pa kuanzia na pa kuishia. Yaani vitu vyote vilikuwa kama hivyo, giza, maovu yako hapo, kulikuwa na giza, kulikuwa na mauti, kulikuwa na ukiwa. Yaani kulikuwa hakuna kitu chochote ambacho kinapangiliwa. Mungu atusaidie. Kulikuwa hakuna wa kuongoza kwamba kuamuru nini kifanyike. Kwa hiyo vitu vilikuwa hivyo hivyo. Lakini Roho wa Mungu akatulia juu ya maji na kazi ikaanza. Tuangalie mstari wa 3. Hebu soma mstari wa 3. Baada ya Roho wa Mungu kutulia juu ya maji, nini kilifanyika?
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Amina. Kwa hiyo pale Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu ili afanye kazi ndani yetu, tunatakiwa tumtambue kwanza na kumpa nafasi. Tunaona Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Amina. Lakini mstari wa 3 Bwana akaingilia akasema. Amina. Na aliposema sasa ndo mpangilio ukaanza. Maji yakajikusanya huku, giza likawepo, mchana ukawepo, majira yakawepo, na sisi mwishoni tukaumbwa. Tumpigie Bwana makofi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Tukimpa nafasi anaweza kuondoa mambo yote ambayo kwa mfano giza, labda uoni, huna mwelekeo, unafanya mambo pasipo utaratibu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anaweza kupangilia mambo yetu yakawa sawa. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa hapa, tunachojifunza katika hiki kipengele cha ufunuo juu ya Roho wa Mungu ni jinsi gani anavyofanya kazi, jinsi gani ambavyo tunatakiwa tumpe nafasi katika maisha yetu ili mambo ambayo yamefungwa yafunguliwe. Amina. Wakati mwingine ya wengine labda tunakuwa na magonjwa, tunakuwa tunaomba mambo mengine nini, lakini bila Roho Mtakatifu hatuwezi kwenda popote, maana yale ndio mafuta. Amina. Yaani ule ndio muhimili. Unaona alikuwa ametulia juu ya maji. Inawezekana tunao tumejazwa Roho Mtakatifu, lakini sasa kabla kama hujampa nafasi na kumtambua, hawezi kufanya kazi. Ina maana anakuwa ametulia tu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo huo ndio ufunuo juu ya Mungu, Roho wa Mungu ndani yetu. Amina. Lakini kipengele cha pili anasema Roho Mtakatifu muumbaji wa milele. Yaani tunatakiwa tujue katika hili somo kwamba Roho Mtakatifu muumbaji wa milele ni muumbaji wa milele. Ufafanuzi, Roho wa Mungu alipotulia juu ya uso wa maji na kuondoa giza. Kwa hiyo Roho wa Mungu akitulia ndani yake anaondoa giza. Amina. Roho wa Mungu alipotulia ndani yake na kuondoa mauti na uharibifu, kisha kuleta nuru ya uhai milele yote, ndipo uumbaji ulipofanyika. Haleluya. Yaani naomba nirudie kwa sababu ni somo fupi. Roho wa Mungu alipotulia juu ya uso wa maji. Sasa chukulia Roho wa Mungu atulie ndani yako. Amina. Akaondoa giza. Sema akaondoa giza. Akaondoa mauti. Akaondoa uharibifu. Kisha kuleta nuru. Mpigie Bwana makofi. Yaani ukiwa unaisoma huku kadri mwandishi anavyoelezea, lakini unarudi katika maisha ya kawaida, unajua kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, pale tunapokuwa tumempokea Bwana kuwa Bwana na tunapookoka pale, tunapotoa maisha yetu kwa Bwana, si Roho Mtakatifu anakuwa ndani yetu. Kinachotakiwa sasa ni kuendelea kujazwa, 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 kujazwa na kujazwa ili uweze kufanya huduma za Mungu. Sasa anakuwa ameondoa zile giza. Anapoingia tu Roho Mtakatifu, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea hapo. Nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu alitufundisha juu ya kwamba kuna mambo manne, kuna sehemu nne. Kabla hujaokoka, moyo unakuwa umejaa mambo mengi na nafsi, nyoka, sijui vyura. Mnakumbuka alichora chura, sijui nyoka na nini na nini, vinakuwa vimefunika kwenye moyo, kwenye nafsi. Lakini pale unapokuwa umeokoka, Roho Mtakatifu anafanyaje?
Vinakaa kwa kuzunguka ule moyo, si ni makazi yake? Vinakaa kwa kuzunguka, sio kwamba vinaendaga nje. Kama ulikuwa mlevi, sio kwamba ulevi unakimbia ukikimbia jumla, unakaa pale nje, unaangalia movement zako, unaangalia ni jinsi gani ambavyo unaenenda, na penyewe vinatamani. Mtumishi wa Mungu hapa anatufundishaga kwamba yale mapepo yanapenda sana kukaa kwenye miili ya wanadamu. Kwa hiyo yanapokuwa yamefukuza sasa, na mtu anapokuwa ameokoka, Roho wa Mungu akaingia, amina, yanatoka yanakuwa nje. Sasa hapo kama ni mlevi, kama ataendelea kujitunza mbele za Bwana, vile vitu havitaonekana tena. Lakini akija yaani ukategea labda ukaenda tena kwenye ulevi au ukafanya vile vitu ambavyo ulikuwa umevifanya, ukakaribisha giza tena, ina maana vile vitu kinaingia kimoja baada ya kingine. Unakuta tena kama kilikuwa kimoja, wanakuja wawili. Kama ulikuwa na roho mbaya inazidishwa. Kama ulikuwa mlevi ndio unalala baa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hiyo roho sasa ikiwa imetoka, ukibuku, yani ukiingiza mambo machafu, yanakuja hali yako ya mwisho inakuwa mbaya zaidi kuliko ya mwanzo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukaa na Roho Mtakatifu. Amina. Kuna umuhimu wa kukaa na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya somo hili, kwamba anapoingia analeta nuru katika maisha yetu. Amina. Anaondoa magonjwa, anaondoa roho za uharibifu. Mungu atusaidie. Amina. Anasema ndiyo maana huitwa muumbaji wa milele. Ndiye aliyemfunika Mariamu wakati wa kupokea ujauzito wa Yesu. Amina. Hiyo iko kwenye Luka 1:34 hadi 35. Naomba tusome. Maana wengine wanaweza akasema ilikuwaje? Lakini hapo tunaona jinsi Roho Mtakatifu ni muumbaji. Kwa nini? Tuangalie mfano mmoja alipomfunika Mariamu, akamuumba Yesu ndani ya tumbo la Bikira Mariamu. Amina.
Luka 1:34-35, neno la Mungu linasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Amina. Tunasikia hapo Roho Mtakatifu alivyofanya uumbaji. Haleluya. Kwa hiyo hapo ukiendelea kusoma Luka hiyo 1:34 hadi kuendelea mpaka mwisho utagundua hayo jinsi Roho Mtakatifu anavyokuwa muumbaji. Nguvu ya neno ambayo Yesu siku ya tatu kaburini ndiye huyo aliyetuzaa sisi. Samahani. Ndiye aliyemfunika Mariamu wakati wa kupokea ujauzito wa Yesu, na ndiye huyo aliyemfufua Yesu siku ya tatu kaburini. Amina. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Ndiye huyo aliyetuzaa sisi kwa nguvu ya neno. Ila hakuna mtu asiyejua kwamba kupitia neno Yesu sisi tumezaliwa mara ya pili. Amina. Na tukajazwa pia, ambalo ni mbegu isiyoharibika. Hakika nuru yake ilikuwa ya ajabu, si nuru ya jua wala mwezi wala nyota, kwani hivi vyote vilikuwa bado havijaumbwa. Jua, mwezi, nyota viliumbwa siku ya nne. Mwanzo 1:14 hadi 19. Tusome hapo. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 19.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itiwe nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Amina. Hapo tunaona jinsi ambavyo Roho wa Mungu alikuwepo kabla ya nyota, jua na mwezi. Amina. Tunaona vikiamuru, yani Roho wa Mungu alikuwa ametulia, lakini Mungu aliposema na iwe hivi ikawa hivi. Kwa hiyo Roho wa Mungu alitumika katika uumbaji. Kwa hiyo hiyo inaendelea kutudhihirishia Kwamba yeye alikuwepo kabla ya nyota, jua na mwezi. Roho Mtakatifu hakuishia kuumba wakati huo, yeye bado ni muumbaji wa milele, hata sasa anaendelea kuumba mahali palipoharibika. Amina. Kwa hiyo hata sasa Roho wa Mungu ukimhitaji, Roho wa Mungu ukiendelea kumtunza ndani yako, maana Roho wa Mungu tunaye. Amina. Roho wa Mungu yupo ndani yako. Kitu kinachotakiwa ni kuendelea kujazwa. Amina. Ni kuendelea kumhitaji, ni kuendelea kumpa nafasi. Haleluya. Ili aendelee kukarabati na kuumba vile ambavyo vimeharibika ndani yako. Amina. Mwandishi anasema hitimisho, moja ya maeneo ambayo yamekuwa na uelewa mchanga katika Ukristo ni pamoja na eneo la Roho Mtakatifu. Wengi tunapofahamu kuhusiana na huduma ya Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha tu. Yaani wengi tunajua mtu akiongea tu Roho Mtakatifu, sisi tunakimbilia tu kunena kwa lugha, na hii ufahamu wetu uko hapo tu. Lakini hilo ni tone moja kati ya bahari kubwa. Yaani kunena kwa lugha ni tone moja kati ya bahari kubwa, kwa maana kwamba Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa ya kufanya mambo makubwa ndani yetu. Amina. Yaani ana kazi kubwa za kufanya kuliko hicho ambacho sisi tunakiona na tunaamini ndio hicho. Anasema tunahitaji kumwelewa kwa mapana na marefu ili tujue utendaji kazi wake ulivyo kwa wanadamu na ulimwengu. Ni muhimu kumwelewa Roho Mtakatifu kama muumbaji wa milele. Amina. Muumbaji wa milele katika maisha haya. Lakini kutokana na nyakati tulizonazo sasa, kanisa linapaswa kuelewa kuhusiana na mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Sijui kama ulishawahi kujiuliza kwa nini kila mara watu waliposhukiwa na Roho Mtakatifu maandiko yanatumia neno wakajazwa. Ulishawahi kuwaza hilo? Kwa nini maandiko yanasema wakajazwa? Wasiseme wakavikwa, wala wasiseme wakalishwa. Na sio neno kwa wakavikwa au labda wakalishwa. Hii ni kwa sababu tukisema wakavishwa, maana yake tunamfanya yeye kuwa kama nguo. Kwamba yani tukisema Roho Mtakatifu akavishwa Roho Mtakatifu, ina maana kama unavaa nguo siku na siku utaivua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio wa kuvua kama nguo. Au tukisema wakalishwa, tunamfanya yeye kuwa kama chakula, kwamba unaweza ukala, na sasa kama ni chakula ina maana unaweza ukachagua aina ya chakula. Kwa lakini Roho Mtakatifu ni yule yule. Amina. Lakini tukisema wakajazwa, tunamfanya yeye kuwa kama kimiminika, na hicho kimiminika si kingine zaidi ya mafuta. Amina. Roho Mtakatifu anakuja kwetu kama mafuta. Ni vema kulitambua hilo. Anakuja kama mafuta ya nguvu. Wale wanaoandika, naomba tuandike hilo kwamba Yesu anakuja kama mafuta ya nguvu. Haya yanapatikana katika umoja. Yaani andika hivyo kwamba mafuta ya nguvu, Roho Mtakatifu anakuja kama mafuta ya nguvu, na nguvu hizi zinapatikana katika umoja. Amina. Kuna mafuta ya shangwe. Haya yanapatikana katika usafi na utakatifu. Yaani Roho Mtakatifu anaweza akaleta furaha ndani yako. Amina. Unajua hii furaha ya Roho Mtakatifu yawezekana hujala, hujapata chakula, una shida, unaumwa, lakini mtu akakuona unafurahi, una matatizo, lakini mtu akaona unafurahi. Sasa huyu mbona ana shida? Mbona matatizo, mbona anafurahia? Lakini kumbe ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Hiyo ndio shangwe ya Roho Mtakatifu. Yaani pale ambapo watu wengine wanahisi kwamba wewe utatembea na kuinamisha kichwa, wewe unakuwa unafurahia kwa sababu unajua una Roho Mtakatifu na atazaa matunda ndani yako. Amina. Na kuna mafuta ya upambanuzi. Haya yanaachiliwa katika kuitunza neno la Mungu ndani yako. Tusome Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 26. Mafuta ya upambanuzi, na haya yanaachiliwa katika kulitunza neno la Mungu ndani yako. Hapa nimeenda taratibu kwa sababu haya mambo yana maana sana. Kwa sababu huwa hatujifunzi tufunike daftari twende. Huwa tunajifunza Mungu anapoleta neno ndani yetu, katikati yetu, huwa ana maana, huwa ana kusudi, huwa ana kusudi ili neno litimize kile alichokiagiza. Amina.
Ndio maana hapa kuna vitendo ambavyo vinataka sisi binafsi tufanye. Kwa hiyo mafuta ya upambanuzi haya yanaachiliwa katika kulitunza neno la Mungu ndani yako. Tusome waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26 hadi 27. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26 hadi 27.
Neno la Mungu linasema, nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyoyapaka kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Amina. Kwa hiyo yale mafuta ya upambanuzi hapo, kwa maana nyingine inatakiwa tuwe na neno ndani yetu. Amina. Lile neno ambalo tunafundishwa ndio baadaye linakuja kuwa sauti ya Mungu. Ndio baadaye inakuwa mafuta ya upambanuzi. Huwezi kupambanua kama hauna neno la Mungu ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja anatumia lile neno ulionalo ndani yako kwa ajili ya kuweka upambanuzi. Amina. Roho Mtakatifu, kuna mtu mwingine anaweza ukaamini juu ya Roho Mtakatifu, uamini juu ya neno. Hapo bado. Inatakiwa Roho Mtakatifu anaendana na neno, kwa sababu neno la Mungu ni sauti katika maandishi. Amina. Kumbuka Biblia ni sauti ya Mungu katika maandishi. Hivyo unavyoviweka moyoni mwako ndivyo unavyoumbika na kuwa sauti kamili ya Mungu. Unaweza ukasema, mimi sisikii sauti ya Mungu. Mbona Mungu hasemi? Naomba Mungu aseme. Labda umeomba, hujamtambua Roho Mtakatifu, lakini una neno. Mungu atusaidie. Unaweza kuwa unaomba sana, unaomba sana, unalia sana, unaomba sana, unafunga sana, hujampa Roho Mtakatifu nafasi, lakini una neno ulilosimamia. Lakini pia neno ulilosimamia liwe neno sahihi pia. Na ili uwe na neno sahihi inatakiwa Roho Mtakatifu. Amina. Yaani unaomba sawa, unafunga, lakini hujasimamia neno, una neno lakini una Roho Mtakatifu. Si mnaona hapa ni kama kazi bure. Yaani unaomba, hujamtambua Roho Mtakatifu na hujampa nafasi, lakini pia una neno. Kwa hiyo hili somo litakalofuata naomba mwai sana Sunday school, kwa sababu mwalimu atakayefuata kwa zamu lazima atafundisha hili linalofuata hapo. Yaani litaunganisha, tutaenda kuangalia neno sasa kwa wiki ijayo. Sasa ukiwa umesikiliza uumbaji kwa wiki iliyopita, ukaja ukaona Roho Mtakatifu sasa hivi, lakini pia ukaja ukaunganisha na neno, utakuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Amina. Kwa sababu Roho Mtakatifu ili afanye kazi lazima umtambue ndani yako na ufanye juhudi za yeye kukaa ndani yako. Na yeye ndio mafuta, hakuna mafuta mengine zaidi ya Roho Mtakatifu. Na yaani ukiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu utafanya mambo mengi sana. Amina. Utafanya mambo mengi sana hata bila kuongea, kwa sababu Roho Mtakatifu tunaona jinsi alivyoamrisha, alikuwa ametulia tu, lakini Mungu alivyoingilia katikati, yani neno linapoingilia kati, ninaanza kukuambia kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unakuwa na taratibu za kufanya. Unaweza ukaanza kuona fursa ambazo ulikuwa huoni. Unajua kuna watu ambao wanaweza wakaona fursa. Yaani tunakaa hapa, kuna mtu anaweza akaja hapa akaona fursa ambayo sisi hatuoni na tulikuwa hapa muda mrefu. Si ni kweli? Anaionaje? Ni kwa sababu ni mpangilio wa Roho Mtakatifu. Tunasema pale mwanzoni kulikuwa hakuna mpangilio. Amina. Lakini Roho alivyotulia juu ya maji kukawepo na nini? Kwa hiyo ni kama katika maisha yetu tunapokuwa na Roho Mtakatifu na tukampa nafasi, atakuelekeza nini cha kufanya, biashara ya kufanya atakuelekeza. Kama umekwama atajua nini cha kufanya. Yaani atakutua mizigo ambayo imekaa katika zile nira ambazo zinasema katika Isaya, ambazo zimefungwa katika shingo yako, zitaondolewa. Amina. Zitaondolewa kwa sababu yale mafuta yanalainisha ile nira. Yaani ile mizigo ambayo umebebeshwa katika mabega yako, yale mafuta ya Roho Mtakatifu yanaondoa. Amina. Yamkini tunajisumbua, sio kwamba tunajisumbua. Yamkini tunakuwa tunaegemea sehemu moja tu ya kuomba, lakini hatujatambua kwamba hatujampa nafasi Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mafuta ya upambanuzi ndio haya nilikuwa nasisitiza, na kumbuka Biblia ni sauti ya Mungu katika maandishi.
Hivyo unavyoiweka moyoni mwako ndivyo inavyoumbika na kuwa sauti kamili ya Mungu. Unataka kusikia sauti ya Mungu? Soma neno la Bwana, mpe nafasi Roho Mtakatifu. Amina. Na hiyo ndiyo itakayokufundisha na kukusaidia kupambanua neno la Mungu. Muumini anapaswa kuwa msomaji wa neno la Mungu. Usipokuwa msomaji wa neno, bado kuna viwango Bwana hawezi kusema na wewe. Nirudie hiyo sentensi. Usipokuwa msomaji wa neno, bado kuna viwango Bwana hawezi kusema na wewe. Nimeomba sana, mbona Mungu hasemi na mimi? Kumbe bado viwango viko chini vya kusoma neno na kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Amina. Lakini unavyozidi kujifunza neno, ndivyo mafuta haya yanavyoachiliwa ndani yako kukufundisha. Huna neno, huna sauti ya Mungu. Hebu tuseme, turudie hiyo. Huna neno, huna neno, huna sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza, ndio maana nimewaomba hebu tujitahidi kuwa tunawahi masomo ya Sunday School, kwa kuwa sasa hii hapa inatufundisha vizuri. Amina. Hapa tunajifunza neno, lakini usikose Jumatano, usikose Ijumaa. Huko ndio huwa kuna mafundisho ya neno. Jumapili mchana huwa tunafundishwa, lakini tuna mahubiri. Lakini ukitaka kujifunza neno, wahi Sunday School, Jumatano uwepo na Ijumaa uwepo, lakini usikose kwenye vipindi vya wamama na vya vijana. Hapo ndo utapata mafuta. Amina. Pia kuna mafuta ya kuhudumu. Andika hiyo, mafuta ya kuhudumu. Haya huachiliwa katika kuwekewa mikono na wakufunzi wako au kuombewa na kanisa, wazee wa kanisa. Na ili ufikie kiwango hicho, unawajibika kuuvuta uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kufanya mambo haya matatu muhimu. Jinsi gani tunavuta uwepo wa Roho Mtakatifu? Ni mambo haya matatu muhimu. La kwanza, maombi, wale wanaoandika. La pili, kusoma neno. Na la tatu, kuhubiri au kushuhudia. Ili uweze kuvuta uwepo wa Roho Mtakatifu, fanya mambo matatu yafuatayo: maombi, kusoma neno, kuhubiri au kushuhudia. Swala la kuelewa kuhusu mafuta ya Roho Mtakatifu ni la muhimu kwa kuwa hatutamani tena kwenda kukanyaga mafuta au kupakwa mafuta kila siku ili tupate upako, bali tutajibidisha katika maombi, kusoma neno na kuhubiri Injili. Huna haja ya kuishi huku ukitegemea visaidizi vya huduma. Roho Mtakatifu anatosha. Mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu anatosha. Usitafute visaidizi vingine. Kwa hiyo ukidumu katika kuomba, kusoma neno, kuhubiri au kushuhudia, Roho wa Mungu atakaa ndani yako na sauti ya Mungu utaisikia. Amina. Yako mambo mengi sana ya kujifunza kumuhusu Roho Mtakatifu. Fanya bidii binafsi kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu, kazi zake, utendaji wake na mengine mengi kumuhusu, maana Yesu alituacha yeye, hivyo tupo naye hapa duniani na anatenda kazi katika kila eneo la maisha yetu ili kuweka kila kitu sawa, kila kitu sawa. Huyu ndio mtendaji mkuu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiye anatupa kila kitu. Bwana Mungu alisema wakati anapaa hata tuache yatima bali atakupa Roho Mtakatifu. Na wakati anapaa aliwaambia wale wanafunzi wakae pale, si ndio? Mpaka atakapokuja Roho Mtakatifu. Na hiyo inathibitisha kwamba huwezi kufanya kitu chochote bila Roho nini? Mtakatifu. Haya, tukumbuke wale wamama walikuwa wangapi wale 10 wenye mafuta wanamsubiri Bwana. Watano wana mafuta, watano hawana nini? Mafuta. Lakini kilichotokea, tuchukulie mafuta ndio Roho Mtakatifu sasa. Kilichotokea waliposema huyo Yesu anakuja, anakuja, bibi bwana harusi anakuja. Wale ambao hawana mafuta walifanyaje? Walitoka nje kwenda kutafuta nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu walikuwa hawana mpangilio, na maana walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa hawana mpangilio. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anapanga kwamba sasa unapomsubiri bwana harusi ili akija kwenye nani inabidi tuwashe taa.
Sasa hatuna mafuta, inatakiwa tufanyeje? Tuwe na mafuta kwenye taa. Lakini wale wenye Roho Mtakatifu ndio maana walikuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Tuanze kujiuliza pia na mimi nikiwemo, tunapokosa ibada, tunapokuja tumechelewa kwenye ibada, ina maana Roho Mtakatifu katika ujazo atakuwa karobo. Inabidi tufanye jitihada tujazwe Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu atakuamsha mapema, utajiandaa mapema, utaanza kuandaa ibada ya Jumapili, Jumamosi. Si ni kweli? Kwa sababu Roho Mtakatifu atakukumbusha kesho ni Jumapili, kesho ni ibada, hujafanya hiki, hujafanya hiki, hujafanya hiki. Yale mambo tunayoyafanya asubuhi yanatuchelewesha, tungelikuwa tunafanya usiku kama Roho Mtakatifu angelikuwa amefurika ndani yetu. Kwa hiyo tuna jambo la kujioji wote, na mimi nikiwemo. Kwa nini tunakosa ibada? Kwa nini tunakosa maombi? Kwa nini ibada za Ijumaa wote kweli tunakosa, tunakuja watu wawili tu kwenye ibada ya maombi? Kwa nini? Kwa nini watu hatuji kwenye saa 11 mpaka saa 12 maombi au saa 9 mpaka saa 10 maombi? Kwa nini? Roho Mtakatifu amepungua ndani yetu. Tunahitaji kujazwa upya. Amina. Kwa hiyo anasema ofisi zake amekamilika katika wizara ofisi zote ili atukamilishe na sisi. Ofisi zake saba zinazofanya kazi hapa duniani nazo ni ofisi za, kuna ofisi ya uzima namba 1 hiyo. Namba 2 kuna ofisi ya kweli. Namba 3 ofisi ya kufanya wana, kufanywa wana, kufanya wana ina maana anatuokoa, anafanya wana. Si wote tuliokoka tunafanyika kuwa wana. Kwa hiyo anayefanya kazi ya sisi kuwa wana wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Ofisi nyingine ni ofisi ya utakatifu. Anapoingia ndani yetu anaondoa ile giza tumeona. Akitulia juu ya maji aliondoa giza, akaondoa mauti, akaondoa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ofisi ya utakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ana ofisi ya neema. Ana ofisi ya kutupa neema. Tumeokolewa kwa neema, si ndio? Alafu ofisi ya maombi pia hiyo, na ofisi ya utukufu, utukufu wa Bwana. Ndio maana tukiingia katika kusifu na kuabudu, utukufu wao unashuka, kama wote tutazisikizisha sauti zetu kwa pamoja. Najua kuna vitu ambavyo huwa tunakosa kwenye kusifu na kuabudu. Yaani tukienda kwenye kusifu na kuabudu, wewe unawaza labda unaweza ukawa unawaza nyumbani hujaacha chakula, au ukitoka hapa kuna biashara unaenda kutembeza, au mtu anaumwa au nini. Tunakuwa hatujajiachia mbele za Bwana. Ndio maana hatufiki kwenye kile kilindi. Kuna eneo mimi nalipenda sana kwenye Biblia, nasema kilindi kusemezana na kilindi. Tukifika hapo ndio ile hakuna mtu atakayesimama. Tukifika hapo, yani ina maana tunapatanishwa, yani katikati sisi na mbingu kunakuwa hakuna uzio wa aina yoyote. Na hiyo inatokea kama mtu akusifu na kuabudu akisimama hapa na Roho Mtakatifu akawa ndani yake, lakini akatuvuta sisi tukaungamanishwa na madhabahu, alafu Roho Mungu akaanza kutuhudumia. Yaani unaweza ukajikuta kwenye kusifu. Ndio maana anasema Bwana uketi katika sifa. Anaketije katika sifa? Wewe unatoa macho. Watu wanaabudu, wewe umetoa tu ndio unaangalia huku. Wewe unachukua simu na chati, wewe unawaza sijui nini. Wengine yani unaangalia muda saa, kama mbona hamalizi huu muda kweli? Sasa hapa Sunday school hajamaliza. Kuja kutoa sadaka ya Sunday school, matangazo, sadaka ya shukrani, zaka, neno. Hapo leo tunatoka saa 8 hapa. Ngoja nianze kusogea, nitoke nje nisogee pale, alafu baadaye nikienda chooni naishia. Si ndio tunavyofanya? Lakini Mungu atusaidie. Katika kusifu na kuabudu ndio huwa tunaikamata ibada. Yaani kama vile unapanda kwenye udongo uliopaliliwa. Amina. Na ili ufike katika kilindi kisemezane na kilindi, au ufike sehemu ambayo ni kweli. Zamani kulikuwa na sehemu tatu za kuingia patakatifu kwa patakatifu. Amina. Kulikuwa na sehemu ya kwanza sijui inaitwa beseni, ilikuwa pale nje, sawa, ambapo alikuwa anafikia, ilikuwa behewa la nje ya kwanza. Sehemu ya pili ilikuwa ndo ndani, sawa, lakini sehemu ya tatu alikuwa anaingia tu kuhani. Sasa katika kusifu na kuabudu, ili ifike huku, Sasa hivi si pazia limepasuka, kila mtu anaruhusiwa kwenda. Sasa ili wote tufike pale ambapo unajua mtu anaposimama hapa kusifu na kuabudu, anataka atufikishe patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Sasa utafikaje? Inatakiwa wote tuwe pamoja kumwangalia anatuinstruct nini, yaani anatuongoza nini cha kufanya. Akisema simama, wote tukasimama. Shangilia, wote tukashangilia. Sema Yesu, wote tukasema Yesu. Unajua tunafika haraka. Lakini kama anasema fanya hiki, mwingine ndio sasa anaanza huyu naye. Anaanza kumwangalia kwanza jinsi alivyo. Baadaye ya kumwangalia Mungu anataka kusema nini na yeye. Alafu baadaye ya kuwaza kwamba hapa sasa nasikia kwamba Mungu keti katika sifa. Kwa hiyo hapa sasa nataka Mungu uniguse leo. Amina. Kwa hiyo tunapokuja, yani hapo mwanzoni ndio uko kwenye kimwili, hapo katikati bado unawaza mengine, lakini sasa wote tukisikizisha zile sauti kwa pamoja, tukamwimbia Mungu kwa kumaanisha, unakuta wote tunabubujika. Na hapo hakuna mtu atakayewekewa mkono. Haleluya. Yaani hakuna atakayewekewa mkono hapo, hata kama unaumwa. Yaani mama nani yote utafunguka, nira itafunguka, kwa sababu Roho Mtakatifu ataingilia kati. Akiingilia atakata zile nira. Mungu atusaidie. Kwa hiyo akikata zile nira, kila mtu hata kama ni nani, utaona mtu anarukaruka huko alikuwa hawezi kutembea. Anasema nimepona. Sasa mnashindwa kuelewa huyu ilikuwaje, mbona hajawekea mkono na amepona. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tuna mambo mengine mengi sana ya kuongelea kuhusu Roho Mtakatifu, lakini hizo ndio ofisi saba. Mbarikiwe na Bwana. Somo letu litakuwa limeishia hapo. Nikukumbushe tu kwamba jitahidi kuwahi Sunday school kwa sababu kitabu hiki kina mambo mazuri mengi. Kwa hiyo mwalimu atakayesimama Jumapili ijayo ataendelezea tulipoishia.